Ngoja nikwambie fursa hii. Kwa habari ya kwenda mimi mbinguni, yaani watoto wangu hawahusiki, wala mke wangu hahusiki. Amen. Nisipotafuta Mungu kwa bidii, Mungu hana habari na mimi. Mke wangu mimi sihusiki kwa habari ya kumtafuta Mungu kwake. Atafute Mungu kwa nini? Amen. Maana kwa habari ya kwenda mbinguni, Mungu ataangalia tiketi ya mwanaume aliyekuwa naye. Ataangalia alimcha kwa bidii kiasi gani. Bwana makofi. Mungu ndo mtu, Mungu ndo nini? Mungu ni Mungu, ni mtu wa pekee, ni mtu wa ajabu. Usije ukaleta kisingizio kwamba sikufanya vizuri Mungu kwa sababu eti mke alinikwamisha, kwa sababu eti mume alikukwamisha. Sikiliza. Je, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Hakipo. Chini ya jua hakipo kitakachoweza kutenganisha wewe na Mungu aliye hai. Na inatakiwa wewe ndio useme hakuna jambo litakalonitenganisha na Mungu mimi, hakuna. Iwe ni mume hakuna, iwe ni mke hakuna, iwe ni watoto hakuna. Nitasimama na Mungu daima. Maana nikitaka mume pia anayenipa ni Mungu ndiye aliyemuumba. Nikitaka mke ni Mungu ndiye aliyemuumba. Nikitaka watoto ni Mungu ndiye mtoa watoto. Yesu makofi mengi. Na ndio maana nakwambia asikutenganishe na yoyote na upendo wa Mungu na imani ya kumwamini Kristo. Kisiweko cha kukutenganisha, kisiweko cha kukuzuia. Endelea mbele katika imani yako, endelea mbele, usizofike moyo, usivunjike moyo. Haleluya. Bado sijaona cha kunikatisha tamaa, bado sijaona cha kunivunja moyo. Chini ya jua hakipo na hakitatokea, kwa sababu aliyeniita ni Mungu, aliyeniumba ni Mungu, anayenipa uhai ni Mungu. Nijali kitu gani? Ni muhofu nani? Ni muogope nani? Pasipo Mungu hapana mimi. Ndo nasema Mungu yeye ndiye wa kuabudiwa, Mungu yeye ndiye wa kuinuliwa. Na kinywa changu na sauti yangu, na kinywa changu na sauti yangu, kinywa chako kimuinue, sauti yako imtukuze. Maombi yawe kwa wingi, mtafute yeye Yesu maadamu anapatikana, mwite naye atakuitikia. Yupo karibu nawe, usione uko peke yako, yupo karibu nawe. Tatizo lako umewaweka watu kipaumbele, umewazungusha watu kushoto na kulia, wakionekana wana kuvunja moyo, unavunjika moyo. Wasiangalie hiyo. Haleluya. Wewe unatakiwa uwe strong mwanangu, uwe strong. Asiwe kwa kukatisha tamaa kwa habari ya imani yako. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Mungu ambaye ni wa ajabu. Hataangalia ni nani alikuwa kwa kukatisha tamaa. Mungu ataangalia kuwa uliponiamini mimi, niliweka agano na wewe, nitumikie nami nitakuonyesha matendo.